Kati ya watu ambao walikuwa Amina alikuwa anakaribia kufika lakini hakuweza kabisa. Na moja kati ya kauli ambayo ulisikika ukizungumza kwamba ukitaka mtoto kufunga magoli matatu basi ni lazima aje kwako, aje Chanika.
Si niombe ile mimi sina sasa hivi ile kama ngao kama nini anacho nani? Sinacho mimi. Kwa hiyo ukitaka mimi nikiachie hivi siwezi. Kwa hiyo lazima utafute wewe sasa uje unione bwana Kibadeni. Hebu tuache na mimi niachie kidogo, nataka nionyeshe jambo langu. Ili mradi mimi niridhie. Lakini sitoridhia sasa hivi mpaka mtu aje. Na nakwambia hawezekani Simba wa Yanga kufunga goli tatu bila mtu hajapita kwangu mimi. Haiwezekani.
Mzee wangu, hakuna yoyote atakayefunga magoli matatu kama hajaja Chanika.
Hakuna. Mmoja moja sita zitafika. Huyu kafunga moja, yule kafunga moja, mwingine kafunga mbili, mwingine sio tatu. Hata yule unaniambia mechi gani sijui kuna mtu alikuwa apige penalty. Kwani akili ilikuwa yake? Kwa nini ya kwenda kuchukua ule mpira? Sasa asiseme kuna vitu ambavyo vingine lazima watu wapambane. Mimi sikubali. Sasa hivi bado najisikia raha mwaka wa ngapi sasa, wa 40 na kitu. Hawajafika kwenye rekodi yangu.
Kuna namna pia unaona kama vijana bado hawajafika kwenye ubora ambao uko nao, kwa sababu ukisema mwaka 77 mpaka sasa hivi mwaka 2026 ni mtoto kazaliwa, kakua, kazeeka mpaka sasa hivi. Kuna namna kama bado unaona kabisa kwamba hawa vijana wazawa bado hawajakuletea ule ubora ambao unaotaka, lakini pia hata wa kigeni.
Si mzawa tu, hata mgeni aje hawezi kufunga hizo goli sita tatu akazifunga yeye dabi, mimi nikiwa hai.
Unataka waje?
Aje aniambie Kibadeni, nimekuja bwana. Bwana naomba unisaidie. Hebu niachie basi nifanye. Mimi roho nitaiachia, nitaambia nenda kafunga.
Bwana, kuna Mei 3 kuna mechi ya Simba na Yanga. Pengine Maxi Mpia Nzengeli ni moja kati ya wachezaji ambao waliokuwa wanakaribia kuvunja rekodi ya mzee wangu King Kibadeni Mputa. Lakini neno ni moja tu, ili uweze kufunga magoli matatu katika dabi ya Kariakoo ni lazima uje Chanika, uje kukutana na mzee King Kibadeni Mputa. Kuna Mei 3 kuna mechi kati ya Simba na Yanga kama ambavyo nimekuambia awali. Pengine ni wakati sahihi sasa wa wachezaji kuja bwana, kina Maxi Mpia Nzengeli, kina Pacome Zouzoua, lakini pia kina Seleman Gomez kuja bwana mzee wetu, sisi tunataka tufunge angalau magoli matatu. Wachezaji wako wa Simba, wachezaji wako wa Yanga, angalau ufunge magoli matatu. Tutoke hapo mzee wangu.